Lameki na wanakijiji wote wamepanga waje wachome nyumbani kwako, wapapige fire, wapapige moto. Nikasema mimi kama Masuke siwezi nikaruhusu litokee hili, ni bora hii taarifa nimpelekee muhusika, mwenye nyumba, mwenye mji, mwenye kaya.
Masuke. Lameki huyu huyu.
Huyu huyu mwenyekiti.
Sasa huyu ameyakanyaga.
Eh?
Nasema ameyakanyaga.
Ameyakanyaga? Mama wewe. Ni huku nyumbani.
Kijiji cha moto hicho.
Oh, kijiji chetu.
Kijiji cha moto hicho.
Binyamaro, mke wangu, naona huu ndio wakati wa kutumia pete yetu kumtafuta binti yetu aliko, tujue yuko salama au hayuko salama.
Ni kweli. Ngoja tuangalie. Wewe pete unayeona vinavyoonekana na visivyoonekana, naomba unionyeshe binti yangu alipo na umlete hapa nyumbani. Pete haionyeshi dalili yoyote.
Kuna tatizo?
Mimi mwenyewe sielewi.
Poleni sana. Binti yenu mpaka sasa hayupo tena kwenye himaya hii.
Hayupo kwenye himaya hii? Yuko wapi?
Yupo Gamboshi ya tatu kwenye chumba cha mtihani. Anapambania kuwa mkuu wa Gamboshi 12 zilizopo hapa nchini Tanzania. Hivyo kuna mawili: kurudi akiwa mkuu wa Gamboshi 12 au kutokurudi. Kwa sababu ukifeli kwenye chumba cha mtihani unageuzwa kuwa mafuta ya misukuli. Huyu mzee anafahamu. Sheria zao ni ngumu sana.
Ni kweli. Kufikia Gamboshi ya tatu amepambana sana, maana sio rahisi.
Unasemaje mzee Kalai? Ina maana naona sifia binti yetu kuwa mchawi?
Hapana mke wangu, wala haiko hivyo.
Kijiji cha moto hicho.
Kijiji cha moto hicho.
Jamani kuna bara.
Kijiji cha moto hicho.
Watu wanaroga.
Kijiji cha moto hicho.
Mchana kweupe.
Kijiji cha moto hicho.
Uchawi hadharani.
Kijiji cha moto hicho.
Oh, kijiji chetu.
Kijiji cha moto hicho.
Oh, kijiji chetu.
Kijiji cha moto hicho.
Ah, kijiji chetu. Okay. Kijiji cha moto hicho.
Kijiji cha moto hicho.
Jamani kuna bara.
Kijiji cha moto hicho.
Wewe mbona unaniangalia sana? Unaniangalia nini?
Sikuangalia sasa. Sio ndio mwenyekiti Masuke?
Ikola mwana mwako na hampaka yo minse minkekete.
Na hangi igolo mhindi ikatula mbula gaja haminzī.
Kijiji cha moto, tuko kwenye tabu, wanavijiji wanateseka kwa mateso makubwa kwa sababu ya mzee Kiti mshirikina, anachukua watoto wa kike bila ridhaa. Masuke ameshindwa hajatutetea, kijiji kinagugumia.
Angalia sasa suti imekukaa vibaya, yani imekaa upande upande, umepauka, una lolote.
Hivi wewe ukiniangalia mimi na wewe ni nani ambaye amekaa ovyo ovyo? Hebu angalia kwanza, suti imekaa kwenye mnyooko safi, kitu kimenikaa, alafu unaniambia nini? Utaniambia nini wewe mwenye pua kama indicator?
Mwenyekiti, vipi? Yaani umepaukiana vibaya mno.
Umejimaliza, unabwata, unaongea, eh? Nafunga, lakini kabla sijaufunga vizuri nikuachie maneno utakao yakumbuka muda wote, nikuchane live na hilo pua lako kama indicator. Sawa wewe bwana mkubwa. Wewe na huo ukoo wenu utaisha. Mimi bado nipo kwenye nafasi, bado nipo kwenye engo. Yaani mimi ni kama Chama kwenye Simba. Nitaondoka ila nitarudi. Si unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Wewe niangalie na jicho lako, si umepigwa mlogo mmoja unaitwa mlogologo.
Eti mwenyekiti wa kijiji wa hivi hivi. Nilijua tu uweze ukaplay muda mrefu. Wapi? Mwenyekiti jamani, wala tuniite wanakijiji wa kuangalia. Yaani umepauka mwanangu, yani utamaniki. Ni hoi hoi. Ushazoea kuchukua tu 200 300. Eh? Vipi sasa hivi? Pau.
Au sio? Kuona mwa kuongea makavu live live, yani mtu awe anajua kabisa hata kama anapita kwamba pale mimi kweli nimepauka.
Huna lolote mwenyekiti. Kijana mdogo tu sasa hivi amepita, tena shemeji yangu. Sasa hivi najinadi shemeji yangu. Kesho yote anamaliza. Huna lolote. Wewe sio mwenyekiti kwa sasa. Yaani wewe ni mbugila tu.
Hivi naona kama navyoona mimi au macho yangu yana ukungu?
Yaani unavyoona wewe ndo unavyoona mimi.
Jana tu tumechota hapa maji, halafu leo eti yamekauka.
Na mimi nashangaa. Yaani mimi toka nizaliwe kwenye kijiji hiki, hiki kisima kija kukauka. Ila nashangaa leo eti kimekauka. Hii ajabu.
Huyu mzee mshirikina jamani ameshindikana. Huyu mzee mshirikina, ukimuuzi bahati una. Nani atutete? Nani atuseme? Nani atuongele? Nani atutete? Nani atuseme? Nani atuongele? Nani atusaidie?
Unabwata sana, unabwata sana.
Sio na bwata, kuna nisumbua, ulishindwa kutetea kesi ya mtoto wangu. Kabebwa na mzee kiti. Eh? Unanifukuza siku unaniambia juu na pua kubwa, pua sasa hivi inang'aa, eh? Unanionaje? Eh? Mimi ndio nang'aa sasa hivi.
Alafu ongea vizuri, meno yenyewe yamekaa kama shoka hayo, yamekaa kama dumu ya gereni hayo. Ongea vizuri wewe. Ongea na watu vizuri. Usijifanye eti si ndugu yako wewe amekuwa si mwenyekiti, usi namna gani. Anaweza akapelea. Mimi sasa hivi nikuibie siri. I'm the king chama, eti chama, chawa. Lazima upotee.
Kwa hiyo umeshakuwa chawa mzee kiti.
Nakupa masaa mawili, lazima upotee.
Au ushakuwa chawa? Au chawa? Chawa mzee kiti eh? Wa mzee kiti chawa huyu.
Endelea kunitukana, endelea kuniambia hayo hayo maneno unaongea. Utakuja ukipata cha mtema kuni.
Wewe sasa hivi unifanyi lolote.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje sasa? Wewe unasemaje wewe? Au wewe unasemaje? Shamba mkubwa wewe.
Mwenyekiti.
Hapo wewe. Hapo. Ponda wewe toka. Shenzi mkubwa wewe. Mwehu. Alafu wewe mweusi wewe. Shenzi kabisa huyu.
Haya mwenyekiti Masuke.
Kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh, kinateketea. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, Kijiji chetu kinaangamia.
Shemeji, habari?
Salama.
Dada, mbona umerudi bila maji?
Kaka, huko tulikotoka hakuna maji na tumetembea visima vyote vya hapa kijijini havina maji.
Sio visima tu, nimepita kwenye majaruba yangu hakuna hata tone la maji.
Usitaki kuniambia hata majorubani hakuna maji.
Shemeji, ni pakavu kama hapa.
Sawa, si tuna
Bi Nyamaro, mbona umerudi bila maji?
Sijui kijijini kwetu kuna changamoto gani. Nimetembelea visima vyote havina maji.
Havina maji?
Ndio, havina maji.
Mbona sio kawaida? Na masika yote hii tukose maji?
Hata mimi sielewi ni changamoto gani iliyojitokeza kijijini kwetu, maana hii hali hatujawahi kuiona kabisa.
Kwa hiyo tunaishije leo?
Sielewi. Kwa hiyo unaenda shamba?
Mimi naenda shamba.
Acha mimi nirudi ndani.
Ah, mzee. Mzee, mimi ndio Masuke. Nimekuja na habari nyeti mzee wangu, nimekuja na habari mpya. Mimi ndo nitakuwa mtu wa
Tulia kwanza. Naona Masuke sasa umenizoea sana, si ndio?
Mimi na wewe sasa hivi sio maadui. Mimi na wewe ni marafiki. Nimekuja na habari nzuri, nimekuja na habari nyeti. Mzee, nataka nikupe habari nzuri itakufurahisha.
Sikiliza Masuke, unapokuja hapa kwangu uje na sababu za msingi.
Ndio hii habari ya msingi, ndio hii.
Habari gani hizo ulizonazo?
Mzee, nataka mimi ndo niwe informer. Yaani nataka niwe yani mimi ndo niwe habari wako hapa kijijini. Yaani mtu wa habari. Mimi nataka niwe mtu wa habari za mzee Kiti kutokea kijiji cha hapa hapa. Mzee, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mimi ndio Masuke. Baskeli yako si unakumbuka iliibiwa?
Ndio.
Nimemjua aliyoiba.
Karibu sana mzee wangu.
Asante mwenyekiti.
Eti. Habari za nyumbani huko?
Huko kwema tu.
Mama jambo.
Jambo.
Eti.
Habari za hapa mwenyekiti?
Salama.
Ndio. Mwenyekiti, mimi nikuja na jambo moja.
Ndio.
Hivi una taarifa kuhusu ukame wa maji kwenye kijiji chetu?
Ndio. Taarifa hiyo ninayo.
Mimi ndio Masuke, mtu wa habari.
Masuke. Hili jambo ndio uwe serious.
Niko serious mzee. Nataka nikwambie aliyoiba baskeli yako ni huyu kijana huyu mpya huyu nani huyu aliyogombea wenyekiti wa sasa hivi una.
Lameki.
Huyo huyo aliyokuwa anagombea wenyekiti mpya.
Lameki ndio amechukua baskeli yangu.
Huyo huyo.
Lameki ndio amechukua baskeli yangu. Hivi kijana ananitafuta kitu eh.
Tena sio kitu cha hapa hapa, anakutafuta kitu cha rohoni. Huyo na alivyokuwa anajinadi sasa kwenye uongozi wake, alikuwa anasema anatafuta kula. Unajua watu wanakuwa wanatafuta mambo ya vifo, wanajitakia wenyewe. Alivyokuwa anajinadi, oh, mimi ndio nimeiba baskeli ya mzee Kiti, nikaipeleka porini, nikaichoma fire, nikaichoma moto, nikasema nilikuwa nimejibanza sehemu. Nikasema huyo kijana tafuta kifo. Taratibu moyoni najisemea mwenyewe. Huyo kijana tafuta kifo. Nikagundua anatafuta kufa. Ndio maana na nilivyomsoma mazungumzo yake. Kama ameshirikiana na vijana kama wawili hivi au watatu au wanne.
Kumbe kuna wengine wanajiingiza kwenye mfumo wa mzee Kiti.
Hivyo.
Sasa sikiliza, ninakupa kazi. Unawajua vijana walioshirikiana nao?
Hamna.
Hata sura zao tu ukiwaona huwezi kuwatambua.
Ila kuna mmoja na wasiwasi naye. Yule huwa anapenda sana kutembea tembea naye. Kuna kijana hivi mmoja mmoja kanyoa mnyo fulani hivi kama wakasunzuka pogo.
Sasa sikiliza, nitafutie nyayo za kijana huyo mmoja unayemjua, halafu utajua cha kufanya.
Uramaze. Uramaze.
Fanya hivyo.
Uramaze.
Nilishakwambia mimi sio mazoea hayo. Mkono wako hauna uwezo wa kushikana na mkono wangu, utapapuka huo.
Shobo zinataka kuzidi.
Kitu kingine Masuke, kama utaifanya kazi yangu vizuri, kuna kakitu nitakufanyia ka ulinzi kwenye mwili wako.
Naam. Wewe unataka kunichanganya mimi mzee Kiti? Unataka kunivuruga?
Nataka nikusogeze karibu na mzee Kiti.
Kuwa chawa ni raha. Kuwa informer, yani wa kijiji hiki kuna deki. Basi sawa, kwa umesema nikachukue nyayo.
Leta nyayo za huyo kijana nimtengeneze. Mimi ndo mzee Kiti.
Tekubite.
Nataka nitengeneze mfano kwenye hiki kijiji cha Nsanza. Naona watu wameanza kunizoea.
Hawajui kuishi na watu.
Sasa huyu kijana ameukanyaga moto tena akiwa pekupeku.
Unazo. Kwa hiyo hapa tunafanyaje?
Labda nikutoe shaka mzee wangu. Mpaka sasa hilo jambo nimeweza kulifanyia kazi. Na nimeongea na kiongozi yule James Dudu.
Ndio.
Na zote kwa namkumbuka.
Yule msimamizi wa mkutano siku ile?
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ameahidi kuwa ataleta madumu 200 ya maji safi. Kwa hiyo kila mwanakijiji atapata dumu moja la maji au madumu mawili.
Ndio.
Kwa hiyo tutapiga tathmini ya wanakijiji.
Sawa sawa.
Baada hapo tutagawa kulingana na watu waliopo.
Tatizo hili linatokana na nini?
Kiukweli nahisi itakuwa ni miujiza ya mzee Kiti imeanza kufanya kazi. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni masika. Na sidhani kabisa kama kuna kisima chochote ambacho kinaweza kikakauka maji wakati wa masika. Na isitoshe visima vingi katika kijiji hiki wazawa wa hapa na wahamiaji wa muda mrefu wanadai kuwa havijawahi kukauka maji hata siku moja. Vipi leo hii? Ndani yake.
Hapo picha nimeipata.
Ndio hivyo sasa.
Maana hii masika hatuwezi kukosa maji.
Lakini tusiwaze sana, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hamna shida.
Basi nadhani tumelimaliza hii, tumeliweka sawa kabisa mzee.
Mimi mguu wangu ulikuwa ni huo.
Eti Lakini shukrani sana kwa taarifa.
ujumbe wangu ndio huo. Mimi naona ni nikuache.
Asante sana. Huo ndio ushirikiano wangu.
Haya, asante.
Haya, asante sana mzee.
Asante.
Karibu tupo.
Asante sana.
Haya.
Utamsalimia mama.
Haya, haina shida.
Mzee.
Nimeshakwambia usinishike. Hujafikia hatua ya kumshika mzee Kiti.
Naishiwa uhuru sasa. Nitakupaja habari. Nitakupaja habari nyeti.
Hauna nguvu ya kushikana na mimi.
Basi sawa. Uramaze. Mimi naenda kufanya kazi yako. Sawa mzee?
Ndio.
Umemaliza. Nichukue mahindi hata manne matano.
Fanya kwanza kazi yangu.
Sijamaliza pointi unasema a sasa ndo nini sasa? Sawa mzee, nakuletea nani? Nienda hata na mahindi. Sawa mzee wangu, na hakikisha nakuletea nyayo hata za wote.
Mkubita huyo kijana kwa sababu mimi huyu kijana na hasira naye. Na hasira naye kwa sababu amenitoa kwenye kiti cha uongozi na yani huyu kijana muue.
Huyo mimi nitajua cha kumfanya. Kalete huo mchanga wa hizo nyayo.
Sawa. Au mzee. Basi sawa.
Hivi kumbe huyu kijana anakiita kifo kabisa kitandani kwake.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Anko Chuma, ni mwasisi wa Chuma Film na ndo mkurugenzi wa Chuma Film. Nachukua nafasi kutangazia wewe mdau unayependa kujiunga na tasnia ya uigizaji, uliye na kipaji au uliye na ndoto ya kuingia kwenye tasnia ya uigizaji. Ni kwamba Chuma Film tunakutangazia nafasi ya kujiunga na tasnia hii ya uigizaji. Sisi tunapatikana wilaya ya Bukombe, kata ya Bulangwa, barabara kuelekea kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Hapo ndipo tunapopatikana. Kwa wewe kama upo karibu na wilaya hii, pengine upo Runzewe, upo Lulembela, upo Masumbwe, upo Katoro, hapa Ushirombo ni karibu sana. Unaweza ukachukua nafasi hii ukaja ukajiunga nasi ili kutimiza ndoto yako. Unajua wengi wanaamini kufanya sanaa mpaka Dar es Salaam, lakini sanaa popote pale ulipo unaweza ukatimiza ndoto yako. Na ndio maana sisi tumekuletea usaili huu karibu kabisa na wewe ulipo uweze kutimiza ndoto yako. Tumetoa nafasi ya watu watano wa kike, nafasi ya watu wawili wa kiume, ili waweze kuendelea na series yetu pendwa kabisa, Kijiji cha Moto. Hawa watu wanahitajika. Hatuchagui rangi ya msanii wala sura ya msanii, ila tunachozingatia ni wewe msanii uwe na uwezo wa kuzungumza maneno yaliyonyoka vizuri yasiyokuwa na vigingi vigingi. Wewe mwenye nia na malengo ya kuigiza uweze kuonyesha kipaji chako nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Jiunge sasa na Chuma Film, haujachelewa. Andika namba simu 0764 81 14 59. Narudia ni 0764 81 14 59. Kama nilivyokwambia, tunapokea wasanii 7, wa kike watano, wa kiume wawili. Usaili wetu unaanza mwezi huu wa tatu na mwisho usaili huu utakuwa ni mwezi wa tano. Kwa wewe unayeona tangazo hili au unayesikia tangazo hili, basi changamkia fursa mapema. Na wakaribisha sana wote wenye nia ya kuigiza. Pengine unajiona una kipaji, tunakukaribisha sana. Uwe msanii umefanya kazi muda mrefu, uwe ni msanii hujafanya kazi, uwe ndo kabisa ndoto zako unatamani uzianzie katika Chuma Film kwenye tasnia hii ya uigizaji. Tunakukaribisha sana.
Kijiji cha moto hicho, Kijiji cha moto hicho, jamani kuna bara, kijiji cha moto hicho, watu wanaroga, kijiji cha moto hicho, mchana kweupe, kijiji cha moto hicho, uchawi hadharani, kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho, ah, kijiji chetu.
Odi. Odi.
Karibu. Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante. Kutokana na changamoto za maji kwenye hichi kijiji, tumeagizwa na mwenyekiti kuleta maji kwenye familia hii.
Alikwambia tuna shida na maji nani? Yaani alikwambia kwamba kwa mzee tuna shida na maji nani? Sisi hatuna shida na maji. Tungekuwa na shida na maji tungeyafuata wenyewe. Sasa kamwambia mwenyekiti wenu hawana shida na maji. Nahisi umenielewa.
Sasa sikia.
Sitaki kusikia. Nimekwambia sina shida na maji.
Haya maji yanakaa hapa hapa.
Yanakaa hapa anatafuta nini? Nimemwambia sina shida na maji jamani, hamnielewi?
Kamanda, tuondoke.
Yaani mimi naongea nyie mnaondoka, waone sura zao kwanza.
Kwa majina naitwa Sostenes Masalu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dylan Builders ambayo inajihusisha na ujenzi wa vyoo vya kisasa.
Kwa lugha nyingine ya kitaalamu tunaita ni septic system ama biodigester septic system. Moja ya sifa yake kwamba hutumia eneo dogo. Pili, havijai kabisa kwa zaidi ya miaka 20 na kuendelea. Tatu, havitoi harufu. Ndugu mtazamaji, mfumo wetu wa septic system unakuwa na unafuu zaidi kwa maana ya matumizi ya mazingira, kwa maana ya afya ya jamii, kwa sababu havitoi harufu. Lakini pia bei zake ni ndogo sana. Pia mfumo wetu tunapenda kuwashauri watumiaji wenye maeneo ama wenye makazi ya maeneo yenye chemichemi za maji, udongo wa mfinyanzi na hata wenye maeneo ya changalawe, yaani yenye mwamba. Mifumo hii inadumu sana na ni rafiki sana kwa mazingira. Ndugu mtazamaji, Dylan Builders ni kampuni ambayo inatoa huduma za uhakika na tunapatikana Tanzania, maana tunasema kwamba tunapatikana Tanzania Dar es Salaam, lakini kwa popote pale ndani na nje ya Tanzania tunafika.
Karibuni. Asante sana. Karibuni. Karibuni jamani. Sawa mzee. Karibuni. Asante sana. Marhaba, habari za sasa?
Sasa mzee wangu.
Kalumbu malkia wangu, naona sasa mazingira umeshayazoea.
Ndiyo, nimeshazoea.
Unajua mwanzo nilikuwa na uko mpweke sana, mpaka nikawaza nikuongezee mwingine.
Mwingine wani?
Si hawana kuliwasaliwasa.
Ananiwaza nini?
Unajua mimi sikutaka nikuongezee bila kukuuliza kwanza wewe, kwa sababu wewe ndo malkia wangu, uneni hendo hendo eh. Unaniliwaza waza ndani.
Mzee. Nina habari nyeti. Habari nyeti nyeti. Habari nyeti nyeti. Mzee. Unajua mimi ndio Aliwatan.
Shobo zinataka kuzidi.
Wewe, hizi sio shobo sawa? Mimi siongei na watoto. Wewe ni mtoto mdogo sana, acha kubwata bwata.
Babu, namuona cha wako.
Wewe, mimi sio chawa, naitwa Masuke sawa? Mimi sio chawa sawa?
Sikilizeni. Nyinyi wote ni vijana wangu.
Mgema, huyu nimeshamsajili kwenye kasri hii. Tutakuwa naye hapa. Si ndio malkia wangu?
Mimi tena? He.
Mambo.
Tulia. Unamwona huyu? Huyu ni malkia wangu. Anaitwa Kalumbu.
Kwa hiyo kumbe ulioa upya?
Ndio.
Ai, mbona hii pisi ya kwenda kabisa hii? Ubwela.
Si unajua mimi mzee kitu asifeli.
Sasa tuachane na hayo. Hapo dogo kuna niambia eti mashobo zimezidi, upunguze kamdomo, acha kamdomo.
Ndio.
Babu, umemwona chawa wako?
Wewe mimi sio chawa wewe, mimi sio chawa, naitwa Masuke. Niite Masuke, usijifanye umekaa hapa kwa huyu mzee kiti na wewe umeshakuwa konki master, sawa?
Asikilizeni. Hii kazi inahitaji ugomvi.
Najua.
Nyinyi wote ni vijana wangu.
Najua.
Mgema, huyu nimeshamsajili. Ni kijana wetu mpaka muda huu.
Mimi nipo kwenye chama. Sasa mzee, nisikilize vizuri. Nimekuja na habari nyeti, habari nzuri ya kuvutia. Ile kazi uliyonituma nimeikamilisha. Nimeshachota unyayo, yani nyayo za paka. Nimeshavuta.
Unayo hapo?
Ni nyayo ipo. Yule kijana nilikwambia, yani lazima wapelee.
Ndio.
Nimewaamulia huu mwaka.
Safi kabisa.
Unataka kutoka.
Lete hapa.
Hiyo ni nyayo ya mmoja wapo yule kijana waliohusika kwenye wizi wa baskeli. Nilikwambia mimi nafanya kazi yako kwa weledi. Sitaki kukwepesha, sitaki nikwepe osi nini. Yaani mimi kazi yangu mimi ni kuleta nyayo za wale ulioniagiza. Na hakika wote wataingia kwenye mfumo.
Sasa nasema hivi, Masuke.
Naam. Naam.
Mimi ndo mzee kiti.
Anajua.
Umenielewa vizuri? Kwa sababu umeleta hizi nyayo, nitatengeneza kitu kwenye hiki kijiji, wataniogopa.
Wanakuogopa, sio watakuogopa, wanakuogopa mpaka yani siku zote hizo wame walikuwa wanaleta malalamisho, tusaidie mzee kiti si nini, tusaidie. Nawaambia tulia, nawasaidia afu nakwepa. Unaona sasa? Kwa hiyo usijali. Kwa kale kamchongo uliko niambia utaniwezesha kama mambo ya ulinzi ulinzi na mimi niwe master master vipi?
Tulia kwanza. Unajua, nataka nitoe fundisho. Huyu aliyechukua hii beskeli, aliyeibeba kwenda nayo polini, huyo huyo ndo atahangaika nayo milele.
Yani huyu sasa huyu.
Nimeshakuzuia. Huna mamlaka ya kushikana mkono na mimi.
Kwa hiyo mzee naweza nikaondoka.
Hakuna shida. Wewe unaweza kuondoka.
Natamani tu niende kwa lichawa tu. Yaani mimi. Isi. Alafu dogo nataka nikuonye, nikukumbushe kitu. Nikwambie kwa umakini kabisa, ni zoom. Mimi naitwa Masuke. Nataka huu uchawa uzidi. Sawa? Wewe bado ni bwana mdogo, acha kamdomo mdomo au ushakuwa gangster, ushakuwa mwamba, umeshakuwa mchawi sugu. Acha kamdomo, kata kuponza.
Wewe toka hapa. We ni chawa kama chawa wengine tu.
Dogo, wewe unaongea?
Kwani unaona nini? We ni chawa tu.
E bwana, ni kweli kabisa, unaweza kudhania ni utani, lakini ni kwamba Chuma Film hatujakusahau wewe, mtu unayependa kuigiza, wewe mtu unayetamani kutimiza ndoto yako, na Chuma Film sasa tupo karibu yako. Hususani wewe mkazi wa wilaya yetu ya Bukombe, tunakutangazia kwamba tunapokea wasanii kuanzia tarehe 3 mwezi wa 3 huu tulionao. Tunakutangazia nafasi ya kujiunga na Chuma Film kama upo karibu na sisi. Tunapatikana wilaya ya Bukombe, kata ya Bulangwa, barabara ya kuelekea kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Hapo ndipo ofisi yetu ilipo. Hivyo basi wewe kama upo Runzewe na vitongoji vingine vilivyopo karibu kabisa na wilaya yetu ya Bukombe, fika sasa bila kukosa ili uweze kutimiza ndoto yako. Kwani ndoto yako si lazima uende Dar. Hapa hapa ulipo unaweza ukatimiza ndoto yako. Sisi tumetoa nafasi za wasanii 7 tu. Wasanii wa kike ni 5 na wasanii wa kiume ni 2. Hatuchagui muonekano wala rangi ya mtu, kwa sababu sisi tunaamini sanaa inawakilishwa na uzungumzaji. Madam tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kuzungumza kitu vizuri, basi tunakukaribisha sana. Sisi makao makuu yetu tunapatikana kata ya Bulangwa, mbashara kabisa kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Ukiwa unaelekea huko, hapo ndo tunapatikana.
Lakini wewe uliyesikia tangazo hili au unayetazama tangazo hili, kama una simu yako unaweza ukaandika namba ili iwe vyepesi kutupigia na kukupa maelekezo mengine zaidi. Namba yetu kama inavyopita hapo kwenye skrini ni 07 64 81 14 59. Narudia namba 07 64 81 14 59. Nawakaribisha sana wote wenye nia ya kuigiza. Pengine unajiona una kipaji, tunakukaribisha sana. Uwe msanii umefanya kazi muda mrefu, uwe ni msanii hujafanya kazi, uwe ndo kabisa ndoto zako unatamani uzianzie katika Chuma Film kwenye tasnia hii ya uigizaji. Tunakukaribisha sana. Tunapatikana wilaya ya Bukombe, kata ya Bulangwa, mbashara kabisa na barabara kuelekea kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Hapo ndipo tunapatikana. Wewe mdau uliopo karibu na wilaya hii, tunakukaribisha sana ujiunge nasi uweze kutimiza ndoto yako ya uigizaji.
Oye! Oye! Sanza safi? Safi. Natumai wote ni wazima wa afya jamani.
Sana. Wasiwasi yuko kwako.
Ndugu wana Sanza, tukiongozana pamoja na bwana Shemeji hapa.
Huyu.
Nipo kabisa.
Safi kabisa.
Nimewaiteni hapa ndugu zanguni.
Ndio.
Kulingana na changamoto ya maji iliyokuwa ikitusibu katika kijiji chetu. Tuliamua tufanye ukarabati wa bomba hili. Hivyo basi hili bomba kwa sasa ni zima na linafanya kazi na linatoa maji. Kwa hiyo naombeni sana ndugu wana Sanza, tuyalinde maji haya kwa sababu maji Maji Na uhai wenyewe ndio kama huu hapa.
ni uhai. ni uhai.
Nadhani mnaona jamani.
Tunakula raha. Kijiji tuna enjoy.
Yaani ni nyinyi tu jamani mshinde. Mnaona eh? Maji safi na salama.
Piga kazi.
Sio maji ya madimbwi tena jamani.
Mwenyekiti.
Shigela hapo.
Huyu Masuke hili bomba sawa lilichimba, lakini alilikimbia. Ila wewe mwenyekiti mpya umekuja kulifufua mpaka sasa tunatumia haya maji.
Kweli.
Safi sana.
Tunaona maji haya hapa.
We Shigela hujakumbuka vizuri. Baada tu ya mwenyekiti Masuke kuingia madarakani, bomba liliharibika. Na baada tu ya kuingia madarakani hapo maji yakawa ya shida.
Hili bomba wakati hilo mimi nalichimba nyinyi mlikuwepo. Wakati mimi natuwekeza nguvu zangu nyinyi mlikuwepo. Hapo wewe mama unaongea mtu mzima, kichwa kimekujaa tu ovyo ovyo. Una akili wewe? Hapo wewe mama unisikilize.
Wewe msikipande.
Wewe. Sitaki kuongea na wewe. Wewe. Siongei na mifupa, siongei na mifupa.
Wapi wewe?
Wanansanza safi.
Safi.
Kwa kweli wanansanza wenzangu, kwa mwenyekiti tuliyempata huyu, mimi mwenyewe nashukuru sana. Kwanza huduma ya maji safi. Mwenyekiti mstaafu, yaweza tukasema sio mstaafu maana tulimfukuza.
Watu wanaroga kijiji cha moto hicho, mchana kweupe kijiji cha moto hicho, uchawi hadharani kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu kijiji cha moto hicho, ah, kijiji chetu. Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosa huyo.
We mchanga unayekaa chini ya ardhi, huhamishiki, hutikisiki.
Huyo sio mstaafu.
Tulimfukuza sisi.
Sasa umesahau nini?
Sema niliondoka, hujanifukuza.
Hujaondoka. Wananzengo walikukimbiza.
Wewe mzee utaniambia nini wewe? Utaniambia nini? Wewe umekaa huko kwenye kijiji chako, si kijiji gani? Hujapewa hata ubalozi. Leo hii umekuja, oh kijana, oh si kijana umeshindwa nini? Oh sipata hata ubalozi.
Wewe nyamaza.
Wewe ongea, siongee.
Unanitambua vizuri.
Tulikotoka alikuwa ni kiongozi huyu.
Siongei na wanawake wewe, siongei na wanawake.
Wewe kijana unanitambua. Kwa hiyo kwa huduma kama hii mwenyekiti aliyopo sasa hivi naona mambo anayapeleka vizuri. Wananchi wake wako safi. Maji tunatumia maji safi.
Na ndio maana mimi nilisema jamani, tuchague kiongozi wa kutoka mjini ana maarifa
mengi.
Mzee Kalai, tunalala sana sisi kijiji chetu hiki, maji fulu.
Kweli, Kweli kabisa.
ni amani.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya mwenyekiti wetu mpya.
Anapambana sana. Sanza safi.
Safi.
Sanza safi.
Safi.
Aisee, nashukuru sana kwa mapokezi yenu. Lakini pia niwaambie kwamba inabidi bomba hili tulilinde.
Maana unasema nitunze nikutunze.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tuko pamoja mwenyekiti.
Ndio. Kwa hiyo nawaombeni sana tujitahidi kwenye hilo. Maana maji Maji
ni uhai. ni uhai.
Kwa sasa hivi wewe na mzee Kiti hatuwaogopi.
We mama, siongei na wewe. Wewe ni kibwengo tu.
Hey.
Na huyu hapa ni kisomali tu.
Ndio utajua sasa.
Kazi.
Wewe ni kibwengo na huyu hapa ni kibwengo. Wote ni kibwengo.
Na wewe nani kibwengo?
Lakini sasa naona hunijui. Naweza nikakulaza pabaya.
Hey!
Kuanzia leo kama unabisha, mimi ni mzee Kalai.
Wewe hata kama ungekuwa mzee Makopo.
leo Utalala mbugani leo.
Nakwambia mbugani wewe.
Nakwambia.
Oh, mama yangu, hey, ulianza mbugani? Labda sio mwasi sijatokea Kakonko, Kibondo Kakonko.
Hanijui.
Unijui na wewe unijui.
Sasa nikwambie kitu. Sikiliza sasa. Kama unataka kunijua kwamba mimi ni mzee Kalai.
Kama ungekuwa mzee Beseni wewe uniwezi.
Unijui.
Hebu
au unataka nibadilike sasa hivi?
Jamani.
Nibadilike.
Sanza oe.
Oi.
Sanza safi.
Safi.
Jamani naona
gusa.
Unajua mwenyekiti.
Gusa unate, nasema gusa. Nipige uone.
Vitendo hamna.
Hebu migambo fanyeni kazi yenu.
Mimi situmii nguvu. Nitakuweka sehemu nzuri tu. Tena leo sidhani kama utalala ndani.
Ni mayuda, mwezi mkaniambia kitu.
Ni
Ibeki sasa na mimi ninakuagiza, ninakutengeneza, ninakuamuru kwa huyu aliyekukanyaga kwenye nyayo za miguu yake, mimi nimekuchota, ninakuamuru kuanzia sasa, huyu aliyekukanyaga nyayo zake na kwenda kuichoma polini. Hivyo basi ninakutengeneza ukafanyike dawa wa kurudisha baskeli yangu na ikakae juu ya mgongo wa yule aliyeichukua, kama ambavyo wewe hauhamishiki na yenyewe isihame ndani ya mgongo wake, kama ambavyo wewe haubebeki, hivi isibebwe na mtu yoyote kutoka kwenye mgongo wake, ikakae milele kama ambavyo wewe unaishi milele chini ya ardhi.
Kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh, kinateketea. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia.
Kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho,
jamani kuna bara,
kijiji cha moto cho,
watu wanaroga,
kijiji cha moto cho,
mchana kweupe,
kijiji cha moto cho,
uchawi hadharani,
kijiji cha moto cho,
oh, kijiji chetu,